Yesu ni Bwana.
Majina yangu naitwa Askofu Robert Ekitela, na hayo ni majina yangu,
Mera kanje nangwa Priscilla Obai. Yako niko mera kanje
na ninapenda Yesu sana, na ninaona hata ulimwengu ikishikana, dunia na mbingu ishikane,
nendayanja Nyasaye sana nendolanga kata esibala nende asi bitilana
iwe kama ibao na hii ingine,
bibe kama olupalu nende ilu
kukose mali watu watakaa.
khume nende abundu abandu bekhala
Robert ako na makao kwa jina la Yesu.
Priscilla echa khunyola makao mulina lya Yesu.
Praise the name of the living God.
Amen.
Leo ni sikukuu
Litukhu nno nelikali
na ni siku ya ajabu, siku ambaye Bwana amefanya.
elitukhu lya ajabu, litukhu lya Nyasaye alombele
Na kwa hivyo mimi nasema leo ni siku njema,
waibani
leo ni siku njema.
nimemuona Bwana.
Sijui kama umemwona Bwana.
Manyire ndokakhaba omundu Nyasaye owanje nduchi Nyasaye nalomba injira nafungula emilyango ise ndabarikiwa
Kwangu nimemwona Mesia akitengeneza njia na akifungua malango. Mimi nimebarikiwa kukuwa na mzazi ndani ya nyumba siku ya leo.
okhuba nende omwibuli.
Praise the name of the living God.
Amen.
Jumapili nilikuwa na mama
Jumapili khwali nende mama ambaye wali wa kiroho
ambaye ni wa kiroho aliyeniombea nikatoka kwa Mungiki, na leo niko na baba mzazi mahali hapa.
wasaila nirula mungiki lero ndi nende baba mzazi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata siku anajua kama anakuja.
Ata sindali nimanyire niyetsa ta era lwarula esioka ninja khubukula mubiri ninyola omwibuli.
Hey, lakini nilitoka nje nikiendea mhubiri nikakutana na mzazi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ambia mtu ni vizuri kuwa na baba ambaye akikaa mahali anafikiria mtoto.
Bola mundu nebulayi khuba nende omwibuli niyekhala nalola omwana.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wangapi wangetaka kujua baba yangu? Unajua mnajuanga tu Robert.
Manyire manyasa Pastor Robert opara yarula musibala.
Oh, mnafikirianga ametoka kichakani eh? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ningetamani kwa sababu ni vizuri sana.
Ndakhayanza khulwokhubela nobulayi.
Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Naamini siku ile alikuwa hapa ya mwisho.
Manyire litukhu lyali ano lwa mwisho
Hii madhabahu ilikuwa mrefu
madhabahu yakhakara marambi nekali nikora yawo.
na ilikuwa imefika hapa. Hapo kikanyanga ilikuwa ina yumba yumba.
Kali nikara kali
Hey, leo ni strong. Siku hiyo alikuwa amekuja hapa wakati tulikuwa tunakula keki,
olwaetsa ano nikhulisa ekeki
na sidhani kama alirudi tena hapa.
khanda sili khukalukha luno yali baada ya keki.
Hiyo ilikuwa ibada ya keki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo amekuja kwa ibada ya Mungu, kwa sababu siku hiyo ilikuwa ibada yangu.
Nondi yechera mwibada ya Nyasaye litukhu lya ibada yoku.
Hey, ya kupata mtu. Sikia wenye wivu waisema haleluya.
Mwingi wa mundu.
Amen.
Kwa hivyo ningetaka
Kwa hivyo kwenya
unisaidie na makofi mazuri.
mukhupe makofi malayi.
Haleluya.
Amen.
Makofi ya baba.
Makofi ka baba yecha msiese khulobela nobulayi.
Aje atusalimie. Kwa sababu ni vizuri. Hatujapiga makofi.
Musirikupa makofi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nataka urembeshe ile vizuri.
Rembesha makofi malayi, rembesha makofi malayi, rembesha makofi malayi, makofi ka baba, makofi ka baba.
Nataka urembeshe namna hii. Nataka urembeshe namna hii. Yaani makofi ambayo itamuinua kwa kiti na sikiwawe. Haleluya.
Amen.
Kama angekuwa baba yako labda.
Alaba papa huo.
Haleluya. Haya, weka moto vizuri.
Amen.
Weka moto.
Wera mulo, mulo rembesha, rembesha, rembesha.
Weka moto. Weka moto. Weka moto. Panga.
1, 2, 3, 4.
Piga ingine. Piga ingine. Piga ingine. Piga kelele. Praise the name of the Lord.
Amen.
Karibu sana baba yangu, utusalimie.
Amina. Jesu nĩ mũrĩithi ĩingĩgĩũka. Ndĩ haha ũmũthĩ ha marĩtwa makwa nĩ Joseph Ng'era Kamau kana ithe wa Salome
Ako mahali hapa siku ya leo kwa majina yake ni Joseph
Ng'era Kamau
Ngela wa Kamau
ama Baba Salome
kana ithe wa Salome
na guka wa Sara
ama babu ya Sara
ama kana guka wa Sami.
ama babu ya Sami.
Nafurahia na nĩndĩrakena nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha
Anafurahia kwa sababu siku ya leo ako mahali hapa,
ona kũngĩkorwo nĩ ndĩraigua ndĩ na homa mũno.
hata kana kwamba anajihisi ako na homa.
Hihi we ũiguire ngĩtungatwo nĩ ũiguire ngĩkĩrĩ mbara-inĩ.
Pengine wewe ulisikia akihudumia, ulisikia kwamba ako katika vita,
Na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ honokete
lakini Bwana ni mwema kwa sababu.
Ameokoka, Mungu amemtia nguvu,
na Ngai witũ akahe hinya, na hau nginyĩte nĩ njũĩ nĩ guoko kwa Ngai.
na mahali amefika najua ni mkono wa Bwana.
Niĩ thomaga na kanitha wa Kũrinũ
Yeye huwa anashiriki na dhehebu la Wakorintho upande wa Joro,
mwena wa Njoro, na kũu twĩranaga Jesũ nĩ Mwathani,
na mahali pale wanaambiana ya kwamba Yesu ni Bwana,
na igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ ngeneire Ngai ũcio.
na juu ya mambo yote amemfurahia huyo Bwana, kwa sababu alifika mahali hapa
Na tondũ nĩ njũkire gĩikaro gĩkĩ rĩ, nĩ ngwenda tu kũmũtiga na ciugo nini ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 27
angetaka kutuacha na maneno machache katika kitabu ya Mitume
rĩrĩa rĩheanaga rũgano rwa Paũlũ hĩndĩ ĩrĩa anyitĩtwo,
ile inahadithia kuhusu Paulo wakati
na e meri-inĩ ĩyo anyitĩtwo nĩ mamũbatarire hĩndĩ ĩmwe,
alikuwa gerezani, alikuwa
nĩ tondũ meri-inĩ ĩyo nĩ yakorirwo ĩkĩgĩa na thĩna.
ni kwa sababu wakati huo hiyo merikebu ilipata shida, na wakati merikebu ilipata shida, kuna maneno aliwaambia.
Na hĩndĩ ĩyo meri ĩyo yagĩire na thĩna rĩ, he ciugo amerire ona ongorwo meri nĩ ĩgũthira,
Aliwaambia kana kwamba merikebu itaisha, yeyote yako ndani ya merikebu
wothe wĩ meri-inĩ ĩyo gũtirĩ ona rũcuĩrĩ rwake rũmwe rũkũra.
hakuna hata nywele yake itapotea.
Na niĩ ngũmwĩra wothe ũtonyete thĩinĩ wa Roho
Na atasema ya kwamba yeyote ameingia ndani ya Roho na huwa anaongozwa na Roho na huwa anatii Roho wa Bwana, hatapotelea katika ufalme wa Mungu, lakini ataishi milele,
na nĩ atongoragio nĩ Roho na nĩ athĩkagĩra Roho wa Ngai, ndakorĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩ agatũũra tene na tene, nĩgetha agocithagie Ngai ũcio mũtũũra muoyo.
ili alitukuzishe jina la Bwana.
Ngiuma na kũu niĩ ndikũhoete ngeithi,
Akitoka mahali pale hakuomba salamu,
nĩ tondũ niĩ ndĩraikaraga mwena ũyũ wa Mĩrera,
kwa sababu alikuwa anaishi upande wa Mirera,
ndĩna ũndũ ũngĩ ndĩreka kuo, na ngauga atĩrĩ, itanainũka rĩ, nĩngwenda kuona kũrĩa mwana wakwa atũũraga, na nĩ ndakena nĩ kũmuona.
akiwa na jambo anafanya mahali pale. Akasema kabla hajarudi nyumbani, akasema nataka kwenda kutembelea mtoto wangu. Amefurahia juu ya kumuona.
No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakĩrĩ na inyuĩ na tũgĩkĩrĩa mũcere na tũkĩrĩa keki, na mũirĩtu agĩthiĩ gwake.
Wakati huo mwingine tulikuwa pamoja na tukakula mchele, tukakula keki, na msichana akaenda kwake.
Haleluya. Ĩni ũtangĩrirĩria ũyũ ũrĩa mũciari akenaga aneanĩte kĩndũ gĩake ũguo, ũkaneana kagondu gaku ũkenete nĩ tondũ Ngai ũcio nĩakinyanĩire. Haleluya.
Unajua vile mzazi huwa anafurahia akipatiana.
Ona niĩ ngũhoera Ngai nĩgetha mũgakorwo mwĩna mũthenya mũnene ta ũcio.
Haleluya, amen.
Mũthenya ũcio nĩ wangenirie mũno, na angĩkorwo hĩndĩ ndiahotaga gũkena rĩ,
Hiyo siku ilimfurahisha zaidi, hata kana kwamba siku hiyo hakuweza kufurahia.
no ndakĩiguaga kaũndũ.
Alikuwa anasikia jambo moyoni,
Na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩretwo guka.
lakini siku ya leo anaitwa babu.
Haleluya.
Amen.
Ĩĩ, na nĩ guka ũtungataga Ngai, na guka ũtangĩtigĩra kwaria ũhoro wa ciugo cia Ngai,
Lakini ni babu ambaye anafanya kazi ya Bwana, babu ambaye hawezi ogopa kunena neno la Bwana, kwa sababu huyo Mungu ndiye anamdumisha.
nĩ tondũ Ngai ũcio nĩwe ũmũtũragia. Niĩ nguga Ngai wa muoyo amũrathime.
Nitasema ya kwamba Bwana wabariki.
Matukũ marĩa ngũkorwo ndĩ gũkũ nĩ ndĩrĩũkaga,
Zile siku nitakuwa hapa milele, nitakuwa natembea.
tondũ nĩ ndaugire ndirĩ ndariganĩrwo nĩ gĩikaro.
Haleluya, amen.
Haleluya. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, era ũcio mũriganĩtie nake matu-inĩ ndakanatĩre,
Ni juu ya mambo yote. Ambie jirani yako juu ya mambo yote mbinguni asikose.
na mũrathimwo nĩ Ngai.
Tunabarikiwa na Bwana.
Amen.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey. Unajua kupata mzazi mwenye alikupea mtu mwenye anakung'arisha namna hii. Hey, wewe ni mkono wa Mungu.
Amen.
Amen. Nashukuru Mungu sana. Mungu akubariki sana kwa sababu ya kukubali kuingia kwa haya madhabahu.
Khupira Nyasaye.
Maana sometimes watu wanajipenda.
Bandu bandi wanajipenda.
Unajua sasa ukiwa mhubiri bado
Noli pastor,
wahubiri si rahisi asome kwa wenyewe.
abapastor bandi sibacha mukanisa yindi
Anatakanga asome kwao.
asoma mulyabo
Maana kwao ndio anapatanga Mungu.
eryabwe ndio lyabanyola
Lakini baba yangu ni wa kipekee.
Baba yetu ni mzuri.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ambia mtu hata wewe kuwa wa kipekee. Bado tuko na dada tulihubiri naye miaka wa kitambo kusikia Mungu.
Ujumbe kwefwe nokhula Nyasaye kuli part 3 okhula Nyasaye.
Leo tuko part 3 ya kusikia Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba
Ibaibo ibolanga
Mungu alikuwa mahali
Nyasaye yali abundu,
anaitwa Adamu alikuwa kwa kichaka
Adamu yali musitakha ne yali niyebisile
na alikuwa amejificha. Wakati alisikia miguu ya Mungu akasema ya kwamba Adamu, Bwana akamwita Adamu, Gabriel, hey, Gabriel, haleluya, hey.
olwawulila ebilenje bya Nyasaye nabola, Adamu. Nyasaye namulanga Adamu, Abel, Gabriel. Amen.
Adamu akajibu hey.
Adamu nabola hey.
Akasikia sauti ya Mungu.
Nawulila sauti ya Nyasaye kata omundu niyenjira mudhambi
Hata mtu akiingia kwa dhambi Nikikupea moshene.
Lakini saino nikhwo obubeyi.
Hey, huyo ndio baba wa Salome.
Uyo niye samwana Salome.
Labda mkujua Salome ni mgani?
Esi anyala.
Tunakimbia hapa mbele tumuone.
Ese
Haleluya!
Amen.
Unajua kuna Mungu.
Ula Nyasaye.
Na kwa sababu nasikia kama nitazama
Lolanga banyala khula.
na nitakuwa nimekosea watumishi wa Mungu.
Nyala khuba ningosela abapasta.